Asante sana. Asante Faruk. Bwana Yesu asifiwe. Mwaseo. Mnasikianga Kichuka kweli? Nimekusha Kichuka? Kwetu ni kule Tharaka Nithi. Kule kwa Kithure Kindiki. Na mnajua hakuna mtu ya Tharaka na mtu ya Ukambani. Sisi wote ni kitu. Faruku anajua hivyo. Hakuna Tharaka na hakuna nini? Hakuna Ukambani. Mimi naitwa Pato. Pale mbungeni na kuanga vice chairman wa kamati ya afya ya health. Mimi niko second term, naomba kiti yangu mara ya tatu. Nilichaguliwa bunge nikiwa kijana mdogo. So bado sasa natafuta mara ya tatu. Nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya huyu Mutuse. Huyu Mutuse ni rafiki yangu na bibi yake ni rafiki ya bibi yangu. Si ni kweli mama? So ndio maana nimekuja hapa. Hii Mutuse, hiyo mambo ilikuwa inaambiwa na Faruku ananga kabisa. Mama, nataka kukuambia hiyo mambo Faruku amesema ya mipango ya kando, huyu Mutuse ananga kabisa. Kwa sababu mara nyingi tunakuanga na yeye. Mara nyingi tunakuanga na yeye, na hii mtu ni mtu muungwana. Unajua tunaweza hata huyu mtu kwa shida kubwa sana. Wakati Mutuse alikuja bunge, na nyinyi watu mlifanya vizuri. Tunakaanga karibu na yeye bunge. Na Mutuse kila wakati lazima umuone na kitabu na karatasi akiandika. So siku moja tuko bunge, mimi naangalia noti zake hivi, nikaona ameandika hapo juu Gachagua. Nikaona ameandika Gachagua. Hai, nikamuuliza Mutuse, hii umeandika ni nini? Akaniambia hapana, kuna shida hapa. Hapa kuna nini? Kuna shida. Nikamuuliza shida ni nini Mutuse? Mutuse akaniambia haiwezekani ati muko kwa serikali na kila siku mnatuambia mlima, kila siku mnatuambia mlima. Akatuambia mimi watu wa Ukambani tutasaidika saa ngapi kama mnafikiria mlima peke yake? Nikamuuliza kwani unanisomea? Si mimi. Unajua Mutuse naye anakuwa very personal. Nikamwambia kwani unanisomea? Si mimi nilisema mlima. Akaniambia hiyo mti ya mlima naanza vita yake. So nasikianga watu wengi wakisema, oh, Mutuse alitumwa. Mutuse alianzana na huyo mtu siku ya kwanza. Akaniambia hakuna mlima mnasema hapa. Na mimi nikaona pia ilikuwa ujinga. Hawezi simama kila siku, oh shares, oh mlima. Saizi nasikia huyo mtu anarandaranda hapa Ukambani sana. Lakini wakati alikuwa naibu ya rais, alikuwa anasimama hapa anasema nyinyi Wakamba mlikosea hesabu. Si ndio alikuwa anawaambia kura yenu ni kidogo. Si ndio alikuwa anakuja hapa Ukambani anasema nyinyi Kalonzo, wewe hujui hesabu. Lakini saizi ana shida wapi? Ile mtu ni kumbavu ya mtu. Akwende kabisa. Unajua hii Kenya ni Kenya moja. Hakuna ati Kenya ya mlima. Wewe leo mama ukinunua chumvi, ununue sukari, ununue mafuta, unalipa ushuru. Na ushuru haifai kugawa kulingana na vile kura ilipigwa. Kuna tofauti ya kupiga kura na tofauti ya government. Serikali ni ya kila mtu. Haiwezi ati kaa hivyo useme ati share inagawa kulingana na vile watu walipiga kura. Na tena ile mtu ni mjinga. Kwa sababu kwa siasa unaendanga kutafuta wale hawakukupigia kura. Na ndio maana tumesema raudi na William Ruto amesema raudi, anatembea na Wakamba, mkipiga kona anapiga kona. Mkipiga hivi tunapiga na nyinyi. Mkipiga hivi tunapiga na nyinyi. Lazima tuhakikishe hii Eastern Region zote tumeingia kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na watu wetu niwaambie, hakuna disadvantage kubwa kama kukua nje ya serikali. Unadhaningi kuna kitu unafanya kwa sababu unashangilia, lakini ukienda mahali ingine mambo inatendeka. Na wewe uko huko tu ukipigishwa one term, yule mtu anakupigisha sijui one term. Yule mtu kulingana na katiba ya Kenya hatasimama kiti tena mpaka miaka 10 ishe. Si umeona Sonko amekuwa nje miaka 10, Waititu miaka 10. Once you are impeached, you can't vie for any office. Mnajua hivyo? Once you are impeached, you can't vie for any. Sasa unamfuata mwende wapi? Mnamfuata awapeleke wapi? Ile kitu anatafuta ni moja. Saizi juzi nilikuwa State House nikaambiwa na hata simu ya president haiweki moto because anapiga kila dakika. Huu niongeleshwe, huu niongeleshwe, huu nipangwe, hesabu imeharibika. Siku hizi anaenda harambee kwa kanisa, ikikaribia masaa ya kutoa, anaambia vijana wako warushe, na inarushangwa ikifika masaa ya kutoa.
Ikikaribia kutoa hivyo tear gas ina unajua nilikuwa nashindwa hii kanisa yenye anasema alipigwa tear gas na nilikuwa naona amekaa chini. Si angesema tulikuwa na milioni 1 ya kuchanga hiyo kanisa na tumeacha. Anange ya kutoa. So ikikaribia tu akikuja harambee kama hiyo one masaa ya kutoa iko karibu, vurugu. Oh, polisi wametumwa, wanataka kutuua. Anatokea kwa kichaka na mahali hata alikuwa anatokea niliona hata ukuta already ilikuwa imekatwa. Kwani alikuwa anajua mahali atatokea. Ile mtu ni mkora. Sasa watu wetu nataka kuwaomba tafadhali. Huyu William Ruto. Ruto ni mtu ako na mpango ya hii serikali. Nataka niwaulize. Hiyo mtu amekuja pia ni rafiki yetu, si mnajua huyo Mkamba huyo? Karep. Karibu sana Mheshimiwa Karep kutoka pale Machakos Town. Karibu sana Karep. Niwaulize na nataka hii tuulize nini? Nataka tuongee, sitaki ni mimi nawaongelesha, nataka tuongee. Last election, uchaguzi iliyopita, William Samoei Ruto alikuwa nje. Ukweli uongo? Rais Uhuru Kenyatta akashikana na baba, akashikana na kila mtu, na William Ruto akawashinda akiwa nje. Wakiwa na system, wakiwa na IEBC, wakiwa na jeshi, wakiwa na polisi, William Ruto akafanya nini? Hebu imagine sasa William Ruto akiwa rais. Imagine Ruto akiwa rais sasa ndio wanataka kumshinda. Wewe unaona inawezekana? Na hata wao wenyewe wanajua haiwezekani. Lakini wanatafuta watu wa kupotea na wao. Na ndugu zangu nataka kuambia pale kwetu Tharaka Nithi ni nchi ya jua kama hii yenu. Tharaka na Ukambani sisi ni watu wa jua. Na tunaishi nchi ya nini? Ya jua. Watu ambao wanaishi nchi kama hizi zetu wanafaa kujichunga sana wasikuwe nje ya serikali. Mnanielewa? Pale Tharaka Nithi sisi tuliamua, tukaamua tunakaa hapo ndani, tukakwama hapo ndani mpaka tukapata naibu ya rais. Na tulikwama hapo kabisa. Na yule mtu alitusaidia, nikwambia ni nani? Ni mtu anaitwa Mutuse. Alikuja na vitabu asubuhi, my friend, alikuwa amebeba vitabu nikashindwa atasoma hizi zote. Huyu Mutuse aliongea kizungu masaa 6. Ungeambia huyu Mkisii alikuwa anaongea hapa ongea kizungu hata masaa 2 hawezi. Mutuse aliongea kizungu 6 hours, mpigieni makofi huyu. Alafu mnadanganywa wakati mmepata mbunge who is nationally recognized. Mbunge nationally recognized. Ati nyinyi mko na watu wengine huko kwa kijiji, sijui wa kuuza duka, sijui nani, ati mnataka kuleta bunge. Kwani mmerogwa? Yaani mtoe Mutuse bunge, mtafute mtu mwingine hapa mulete bunge tuanze kumuuliza unaitangwa aje? Ati wewe ulisema kwenu ni wapi? Unajua mkileta MP mwingine bunge atakuwa akijiintroduce mbele ya watu, atakuwa anasema mimi ni mbunge wa kule kwa kina Mutuse. Kwa sababu lazima ataje Mutuse ndiye afanye nini? Yaani hivyo ndio mnataka. Si afadhali mkae na huyo Mutuse tu? Kwa sababu ukileta mbunge mwingine bunge saa hizi kureplace Mutuse, for him to be known, lazima aseme kwetu ni kule kwa kina. Hata mimi siku hizi nikiulizwa na kwetu ni Tharaka Nithi, nasemanga kwetu ni kule Tharaka, next kwa kina Mutuse. Next kwa kina Mutuse. So msitoe huyu jamaa. Huyu jamaa ni jamaa mzuri na Mutuse ako na roho safi kama mnamjua. Si mnajua hivyo? Mutuse is just a man with a clean heart. Mwaona mtu ameumbwa na roho mzuri. So nataka mrudishe Mutuse bunge na msirudishe Mutuse bunge alafu kura mpeleke mahali ingine kwa serikali kwa sababu hamjakuwa mmemsaidia hata kidogo. Ukichagua Mutuse, mchagulie William Ruto na Kithure Kindiki, ndio maendeleo itendeke hapa kwetu. Na Faluku tunataka kuomba, umeona kwetu Faluku. Pale kwenu Rift Valley iko maziwa, iko makahawa, iko majani, umeona kwetu vile kunakaa. Na pia pale Tharaka Nithi kwetu shinda ni hii. Shinda yetu kubwa Faluki na kuanga maji. Sisi tunasemanga saa zingine afadhali kila kitu ikae tupate nini? Hata Tharaka Nithi hivyo ndio tunasemanga. So Faluku, saidia huyu mtu, shika yeye mkono, at least tupate maji ya watu wetu wa Ukambani. Tupate barabara ya watu wetu. Kwa sababu maji ni uhai. Water is life. Na hii serikali ya Ruto iko na mpango, my friend. Unaona wale watu wanajiita opposition. Wanaamkanga asubuhi wana address conference. I think jana ndio wali address mkutano ya 230. Mkanga tuko na mkutano leo, tuko na mkutano kesho. Juzi walisema IEBC ni mbaya, jana niliwaona kwa Inspector General wa polisi. Waambieni waachane na polisi na waachane na IEBC, kura iko na mwananchi. Kura iko na nani?
Unajua sijui kwa nini wanasiasa wa area yangu hivyo. Mwananchi anaweza amka mapema na akufute na ndege zako na magari yako na yeye hata hana viatu. So watu wajue mdosi ni nani? Mdosi ni nani? Watu wetu niwaulize because niliwaambia nataka tuongee. This time loud, mnakubali twende safari moja tuchague William Samoei Ruto akuwe rais yetu? Wangapi tunakubaliana hivyo? Tunakubaliana hivyo? Tunakubaliana hii Mutuse. Mimi hata nimeshtuka kusikia watu wakiombea Mutuse kula hapa. Yaani nyinyi mko na maneno mengine mnafikiria. Sisi hata bunge tunafikiria Mutuse should even be elected unopposed. Ukiona mtu anapinga Mutuse hapa kichwa yake si mzuri. Hata hajielewi yako wapi. Ni wangapi wanakubali Mutuse anafaa kuchaguliwa two term unopposed? Mungu awabariki sana. 100.
Mheshimiwa, huyu Mtharaka anatosha ama atoshi?